Asante sana. Kwa majina naitwa Alphonse Francis Mdoe, ni diwani wa kata ya Mahina. Kwanza nimefurahi kufika kwenye uwanja huu kuangalia vijana ambao wanashiriki mashindano haya. Lakini mimi ni mlezi wa kituo cha Machela Okombo Sports Academy ambacho kilichopo katika kata ya Mahina. Mimi ndio mlezi wa kituo hicho, na nimeona ni vema nishiriki, nije nione vijana wanafanya nini wanapokuwa kwenye mazoezi. Lakini leo nimeshuhudia mechi nzuri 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 sana ambao vijana wanacheza mpira. Kikweli hakika Mahina kuna vipaji vingi sana, na nimekuja kushuhudia mechi hii, na baada ya mechi hii hapa kuna fainali hapa ambayo leo mshindi wa leo anapata zawadi. Vijana wamejiandaa vizuri na mshindi wa leo atapata zawadi ya mbuzi. Bahati nzuri sana nimeshuhudia na viongozi wenzangu wengi tumekuja hapa, tumeona kitu kizuri kinachoendelea hapa. Mimi nitoe pongezi kwenu nyinyi kama waandaaji, lakini nitoe wito kwa wazazi. Wazazi hawa inabidi waachie watoto vipaji walivyo navyo. Wazazi wengi tumeona wakiwa wanazuia watoto wasiende kwenye vipaji walivyo navyo, lakini mimi natoa rai kwa wazazi wote waachie watoto wafanye kile wanachokipenda. Na hapa leo tumeshuhudia vipaji vingi sana, na hakika tutapata vijana wengi wazuri watakuja kuisaidia taifa hili kwenye upande wa michezo.
Diwani, umesema unatoka kata ya Mahina lakini pia ni mlezi mkuu wa kituo cha Machela Okombo. Juhudi ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa ni kubwa, lakini mna mpango gani mkakati wa kusapoti kituo hiki kama kituo mama ambacho kipo Mahina?
Nikuondoe mashaka ndugu mwandishi, kuondoe mashaka. Huu ni mwanzo tu, tumeanza. Lakini ahadi yangu mimi kama kiongozi wa kata ya Mahina ninasema ninakwenda kulipeleka jambo hili, kuliangalia kwa jicho kubwa kabisa. Kwa sababu nimeona kiukweli kuna vipaji vikubwa sana. Mimi nasema kuanzia sasa nawashika mkono vijana hawa kuhakikisha wanafika mbali, kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba tunakwenda kutimiza ndoto za watoto hawa. Tunapofanya sisi haya ni tunatengeneza historia kwenye maisha ya watoto. Tumejua kabisa kwamba sasa mpira ni ajira na tunakwenda kutengeneza ajira kwa watoto hawa. Mimi rai yangu tu ni kwamba nitaendelea kuishika mkono serikali ihakikishe tunaendelea kuwasaidia watoto hawa ili waweze kufika mbali na watimize ndoto zao.
Neno moja la kuzungumza kiongozi kwa mkurugenzi wa Machela Okombo Sports Academy kama mwandaaji, na watu wengine wanapaswa kuiga nini ili kukuza mpira wetu wa Tanzania?
Kwanza mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa kituo hiki. Anafanya kazi nzuri sana kwenye mazingira magumu, mazingira sio rafiki sana, lakini yupo na vijana. Na mimi nimpongeze na naendelea kumpongeza, lakini ahadi yangu kwake nitaendelea kumshika mkono. Mimi kama mlezi wa kituo nitaendelea kumshika mkono. Yeye alipofanya amefanya pakubwa. Sisi kutoka pale alipofanya yeye, sisi tunamsogeza mbele kuona kwamba tunamshika mkono, tunamsaidia kutafuta wadau wengi wa kuweza kumsaidia kumshika mkono ili kuhakikisha kituo hiki kifike mbali, kwani tumeanza kuona matunda yake kwenye kituo hiki. Kwa hiyo rai yangu mimi na ombi langu, wadau wengi wa michezo wajitokeze, wajitazame kituo hiki kwa jicho la pekee ili tuweze kuwasaidia watoto hawa watimize ndoto zao. Kuna vipaji vizuri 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 sana kama mlivyosema hapo awali, vinakuja kuisaidia taifa kwenye mechi za kimataifa huko mbeleni.
Pengine diwani, kwa kumalizia, watu wengi huwa wakiandaa mashindano huwa yanahusisha vijana pengine wenye umri mkubwa sana ambao baadaye unakuta tayari soka la kiushindani limewapita, lakini wanasahau vijana wadogo kama hao. Kwa upande wenu nyinyi mnaweza mkatengeneza jambo ambalo likawa na hatua chanya ya kukuza vipaji kwa vijana. Pengine tutarajie kuona walau kwa Mahina ikiandaa hata mashindano yoyote ya vijana wadogo.
Kabisa kabisa. Yaani hilo ondoa shaka. Tunapomaliza mchezo huu leo, tunakwenda kukaa na viongozi wenzangu ajili ya kuona namna gani tunaandaa michezo mingine, ligi nyingine mbalimbali kwa ajili ya kuandaa watoto. Nimeona kabisa watoto hao wadogo wakiandaliwa vizuri kuanzia chini watakuja kulisaidia taifa huko juu. Na bila shaka nimeona kabisa watoto hawa wana vipaji vikubwa sana. Na popote duniani tumeona kwamba mpira unaanza kulelewa na watoto wadogo kama hao. Lakini ukiwachukua watoto wakiwa wakubwa tayari hawawezi kupata yale maadili mazuri sana. Sasa sisi tumeanza na watoto wadogo, na ahadi yetu sisi ni kuendelea kuwachukua watoto wadogo, kuwatrain watoto wadogo kadri iwezekanavyo. Na tutafanya hivyo mara zote, na kuanzia sasa tunakwenda kuandaa mashindano mengi na ligi nyingi mbalimbali za watoto kwenye kata yetu ya Mahina.
Kiongozi, swali langu la mwisho inaweza pia ni wazo kwamba tumekuwa tunaona juhudi kubwa zinawekwa kwenye jinsia ya kiume tu, Lakini jinsia ya kike inakuwa inasahaulika, japo sasa hivi ni moja ya sekta ambayo inatutangazia pia taifa. Tunao kina Aisha Masaka wako nje wanatangaza Tanzania, lakini ni kupitia soka la wanawake. Vipi kuhusiana na wewe kwenye kata yako, lakini pia mnapokuwa mnazungumza na madiwani wenzako, mna mpango gani wa kuweza kuendeleza soka la wanawake hapa nchini, lakini pia kupitia jiji la Mwanza?
Ni kweli kabisa ndugu mwandishi, soka la wanawake halikupewa kipaumbele miaka ya nyuma, lakini sasa limeanza kupewa kipaumbele baada ya kuona kwamba kuna tija ukiwekeza kwa wanawake. Sasa kuna kampeni nyingi zimefanyika za kuhamasisha sasa wanawake, soka la wanawake. Mimi rai yangu tu kwa wazazi, bado hawajaamini hilo kwamba wanawake nao wanaweza. Sasa mimi kama kiongozi natumia nafasi hii kualika wazazi wote wenye watoto wa kike ambao tayari wanapenda kucheza mpira, basi tuwaalike wafike kwenye kituo chetu. Tunaweza tukaanzisha tawi la watoto wa kike na watoto wa kiume pale kwenye kituo na tukaweza kuwasaidia. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, kwanza wakubali kwamba watoto wanaweza, watoto wa kike wanaweza, na wakishakubali kwamba wanaweza, sisi tuko tayari kwa support. Rai yangu ni hilo tu kwamba wazazi wakubali kwamba watoto wa kike nao wanaweza, tuwape nafasi kama ambavyo tumeweza kupata nafasi kwa watoto wa kiume.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeweza kupata matokeo, tumecheza vizuri, vijana wangu wamenisikiliza. Pia kwenye swala la kunisikiliza kipindi nafundisha mazoezini, wapo makini sana na mimi, wanakipokea kile ninachowafundisha. Pia wana vipaji, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu kawajalia afya njema, wana vipaji, endelea kuwa mbali.
Mwalimu, nataka kusikia vijana kama hawa wadogo kuishi nao, naamini kuna mazingira tofauti kidogo mengi. Kufundisha soka la vijana wadogo wadogo kama hawa, kuna basics ama vitu vya msingi ambavyo huwa mnavizingatia.
Kama ulivyosema, lazima basic za watoto. Watoto muda mwingi wanahitaji kuwa kwenye basic. Tunaanza kwenye basic, lazima mpira unaanzia chini, unawaandaa, umeweza kuwaandaa. Watoto sio kama watu wazima. Watoto kidogo hawahitaji mazoezi magumu, wanahitaji muda mwingi wa kutumia mpira. Kwa hiyo sisi tunatumia mpira muda mwingi, passing, dribbling, control, then tunawakumbusha mawasiliano.
Umecheza mpira kwenye umri mdogo pia zamani, naamini. Na nimekutazama pia nimeona hilo. Ukiwa mdogo ni unashika sana yale ambayo mwalimu anakuelekeza, ama ukiwa mdogo ukipewa maelekezo kuna muda unawahi kusahau? Kwa sababu nimeona vijana wako aggressive sana kiwanjani.
Ukiwa mdogo kama ulivyosema, mimi nimecheza mpira kama wadogo, nimeanzia kwenye hizo level, nimekuwa then nimekuwa mwalimu wa vijana. Ukiwa mdogo mwalimu anachokufundisha unatamani, yani kila unapokosea unatamani uwe sahihi, ukipate kile kitu sahihi. Unafanyaje kwa usahihi? Mnakuwa wengi, watoto wapo wengi zaidi ya 20, 30, 40. Kwa kwenye mpira mashindano yetu lazima unaanza yana watu 7.